Wa Anemedia Channel, naitwa Dr. Sobuza, unaweza pia ukaniita The Walking Encyclopedia, ikiwa nawakilisha vizuri kabisa katika channel ya Anemedia. Leo hii nataka tuzungumzie ugonjwa ambao ulijulikana kama Black Death na jinsi ulivyoweza kuteketeza mamilioni ya watu duniani mnamo karne ya 14. Ugonjwa wa Black Death ulianzia sehemu za Ulaya na Mediterania tangu mwaka 1346 hadi mwaka 1353. Zaidi ya watu milioni 50 waliweza kupoteza maisha barani Ulaya, ikiwa ni zaidi ya asilimia 60 ya raia wote katika bara hilo. Wanahistoria wengi wanaamini ugonjwa huu wa Black Death au Bubonic Plague ulianzia Asia ya Kati, eneo la nyika, na hadi leo hii inafahamika kwamba ni miongoni mwa mapigo makubwa sana ambayo yaliweza kuipiga dunia katika historia. Ugonjwa wa Black Death ulisemekana kusambazwa na kwa njia ya kung'atwa na kiroboto aliyeweza kuathiriwa na bakteria waliojulikana kama Yersinia pestis. Kiroboto kwa asili ni mdudu mdogo sana ambaye huishi kwenye miili ya wanyama kama sungura, panya, mbwa na kadhalika, na inasemekana kwamba wanyama hao ndio waliosababisha maambukizi kuongezeka kwa kiwango kikubwa duniani. Inavyosemekana ni kwamba viroboto hao walipowauma binadamu, dalili kama homa kali, maumivu ya kichwa na udhaifu wa mwili viweza kujitokeza ndani ya siku 3, na siku ya 5 mtu huyo aliweza kupoteza maisha. Ugonjwa huu ulishambulia tezi ya shingo na kusababisha maambukizi katika mfumo wa damu na kisha upumuaji na baadaye kuharibu mapafu. Watu wengi walipoteza maisha kwa sababu ya kukosekana kwa tiba na chanjo ya ugonjwa huu siku 5 tu baada ya maambukizi kuweza kujitokeza. Hadi leo hii ugonjwa huu bado upo na inasemekana kwamba baadhi ya nchi za Ulaya, Amerika, Afrika na Asia bado ugonjwa unaendelea kuwepo, lakini kiwango ni kidogo sana. Na kikubwa cha kushukuru ni kwamba chanjo ilikwisha patikana, japo kuna vifo vinavyoripotiwa kusababishwa na ugonjwa huu hadi leo hii ninapozungumza na wewe. Kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2015 yalitokea maambukizi 3248 dunia nzima. Maambukizi hayo yalikuwa yamejumuisha vifo vipatavyo 584, vingi vikitokea nchi za Madagascar, DRC almaarufu kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Peru. Nchini Marekani pekee wagonjwa 1040 waligundulika kuathirika na ugonjwa wa Black Death tangu mwaka 2010 hadi 2016. Lakini hadi sasa maambukizi yamepungua hadi kufikia wagonjwa 7 mpaka 17 kwa mwaka, waathirika wakitokea zaidi maeneo ya vijijini. Napenda nikushukuru sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Anemedia Channel kwa kuwa nasi tangu wakati tumeanza kipindi hiki mpaka sasa tunakwenda kumaliza. Ningependa nikusisitize mpenzi mtazamaji na msikilizaji, usisahau kusubscribe hapo kwenye maandishi yenye alama nyekundu pamoja na hiyo alama ya kengele ili uweze kupata updates zetu mbalimbali. Pia ningekuomba utembelee website ya Anepen. Hao ndio wahisani wakubwa ambao wametuweka sisi kuwa hewani na kuweza kurusha kipindi hiki. Hii ni platform ambayo inajihusisha na kusapoti walimu katika kufundisha na walimu wanafunzi pia kujifunza kwa njia ya mtandao.